Kwenye game la Bongo Flava ni lazima uwe na hit song, uwe na ngoma ambayo inaweza ikawa kama balozi wako hata siku yoyote mambo yakienda ndivyo sivyo, una uwezo wa kusimama siku na ukawakumbusha watu, oya, unaikumbuka ngoma fulani ile sasa ndo mimi. Hii issue imetokea au imenifanya niongee baada ya kuona comment ya mwanangu Suma Mnazaleti. Unajua hapa katikati hapa kumekuwa na hizi mambo za beef, I mean, diss track na nini. Moto of the Future ametoa ngoma inaitwa Crown. Amewapitia rappers wengi sana akiwepo Suma Mnazaleti. So Suma Mnazaleti kuna issue aliposti, mimi nikamjia tu juu juu, maana alikuwa anatamba, nikamwambia kuna mtu wa kufoka mwenzio rapper amekudiss, mjibu. So Mnazaleti anasema nilitaka nimjibu lakini nikagundua bado mdogo sana, atafute kwanza hit song kubwa hata moja ili tuongee vizuri. Ni kama alikuwa anamwambia mwanae Motra the Future, at least ungekuwa na hit song angekujibu. Sasa haya ni maneno ya Suma Mnazaleti, mimi nimeisoma tu hiyo comment, lakini sina imani kama Moto alikuwa anamdisi mtu kwa ajili ya hit song na nini. Hip hop, hip hop Suma, kama unamjibu unamjibu, kama unaona nini nini, yani kama liti liti. Yeah.
2025 bado tunafanya vitu vya namna hiyo.
Conboi pia, Conboi najua naye kadisiwa na Motra, eh? Con yeye akamfuata DM akasema, mwanangu mimi sinaga mambo ya diss track, kwa mimi usitegemee nitakujibu kwa diss. Mimi nataka tukutane. Kama kweli unataka unichane basi tuongee face to face na vitu kama hivyo. Sema tu ndio zile lugha ambazo zikiplayiwa media kinalia kile
Okay.
nyingi sana. Wene yani pipa matusi.
Basi sawa. Kuna wanetu kibao wako pale YouTube. Nimemuona mshikaji anaitwa J Vinga. Amejoin na sisi. Aisha Mwanyilo anasema KG Kiwashe. Sawa, nimemuona pia Mahasid anasema hayupo tu TZ, angekuwa TZ angekuwa shafika hapa. Unanielewa vizuri. The Throne nimemuona pia nani huyu? Gift Bushi akisema Boto Fire, bana watu ni wengi. DJ leo umecharuka na nyimbo fulani za kitambo, unanielewa bwana. Mwingine anasema ni aje aje kinawaka sana.
Yeah.
Buki Tiger mwenyekiti wa Crown kutoka pande za Mbagala pale, yeye yuko poa, anasema The Throne ni moto. Pekula Wile anasema oya yeah, basi tuko hapa kina manoma, hatari sana.
Oya. Buda.
Leo ilikuwa natakiwa tupige story na Dogo Paten mwanetu kabisa, na of course Dogo Paten yuko mundani.
Noma sana.
Kwanza kama kao mara ya pili naona, kwa sababu mara ya kwanza nilikusikia jirani, kama sijakosea.
Kama kaka.
Dogo Paten, sasa hivi wasanii wenzako, baadhi ya wasanii ambao walianza kwa kujiita majina ya Dogo, wakikuwa watu wazima wanaona kama niita tena mie Dogo na sasa hivi nina mtoto, inakuwa vipi? Kwa mfano wakati anaanza Slay alikuwa anaitwa Dogo Aslay. Alivyoanza naye kupata watoto wake akasema kama mkiniita Dogo mnanikosea heshima, mimi sasa hivi mniite Aslay. Kuna mwingine tena
Dogo Janja, ida Janjaro.
bawa wao, ni leo bwana, ukuona kabisa kwamba bwana itafika muda utakuwa na mtoto na tukikuita Dogo Paten utatumaini na utatamani kubadilisha jina, au unatamani ulitumie mpaka mwisho wa safari yako?
Yeah.
Mwisho wa safari yangu kivipi tena?
Mwisho wa safari yako si unajuaga mwisho wa yani maisha yote bana maisha.
Yaani maisha yote, yani muziki, maisha yake yote ya muziki.
Hapana, ina one time nalazimika kuitwa Dogo Paten kwa sababu mimi hapa nilipo sasa hivi ni mdogo, au sio bwana? Kwa hiyo mtu akisikia Paten anajua bomba la mtu, au sio bwana? Kwa hiyo
Sasa ukishakuwa, kwa sababu umri haurudi nyuma.
nisikilize kwanza. Kwa hiyo inalazimu tu mimi kuitwa Dogo Paten. Kama mbele nitapanga kubadilishika, kuna kitu kisichowezekana. Aslay, Dogo Aslay anaitwa Aslay sasa hivi. Yeah, kwa hiyo inawezekana.
Sasa uone kama siku kuja kubadilisha jina lako unaharibu biashara, kwa sababu watu watakuwa wamezoea jina jingine na wewe unatupa jina lingine.
No, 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 no. Biashara kama ni yako kaka, ni yako tu. Yaani biashara kama ni yako ni yako. Yeah.
Noma sana.
Kwa hiyo wewe hata ukibadilisha haina shida yani.
Sidhani.
Okay.
Sidhani.
Hizo watu wanataka bidhaa ipo. Ulikuwa unauza mchele, sasa hivi unauza unga au unauza nini?
Yeah. Yeah.
Okay.
Noma sana, lakini kuna baadhi ya watu pia imekuwa hivyo, wanabadilisha wanafanikiwa, kuna wengine wanabadilisha vitu kama vinafeli lapo.
Wanafeli.
I think end of the day ni nini una kiofa kwa watu wako, mashabiki zako wanaendelea kupata kile ambacho wanakipata na vitu kama hivyo. Mi kwanza nimependa sana wimbo wako mpya kiukweli, kwa sababu kila mtu ana comment zake, umeelewa? Nimependa sana wimbo wako mpya Pattern kwa sababu umeweka utofauti sana.
Na ngoma nyingi za singeli ambazo tunazijua, kuna namna umeonyesha ufundi mle ndani. Lengo, idea yako ya kufanya kitu kama kile ilikuwa ni nini? Ni hivyo kuwaonesha watu kwamba mimi ni mnoma, au ni idea ilitakiwa ifanyike vile ulivyoifanya hii? Maana ni tofauti.
Alafu chingine kitu usichojua, unaweza ukataka kuonyesha watu kwamba wewe ni mnoma afu kazingua.
Yeah.
Kwa hiyo mimi naimba pale uwezo wangu ulipoishia. Kwa hiyo watu wakisema ngoma mbaya, mimi ndo naona ilikuwa nzuri kipindi naimba. Kwa hiyo sijaleta unoma wote pale, nimeendeleza kile ambacho nilichokiacha nyuma.
Ile ndo pattern mwenyewe.
Yeah.
Noma sana man. Mimi nimeipenda. Ungewezaje ni kitu tofauti sana. Nimependa namna ambavyo ina blend. Kuna muda unaona kabisa huyu ni msanii anaweza kuimba Bongo Flava huyu. Anaweza kafanya kitu tofauti, afu kuna muda unarudi kwenye uhalisia wako.
Singe.
Nani anakuwepo na pattern wakati wa kupanga mziki? Sio kurekodi, maana kurekodi ni kitu kingine na kuupanga ni kitu kingine. Ndio unafanya kila kitu mwenyewe au kuna watu ambao wanapambania pia?
Yaani mimi kila kitu ninachokiona mimi kwenye maisha yangu ya muziki ni mimi mwenyewe.
Hakuna mtu ambaye anakusaidia kwenye ideas wala nini?
Chochote kile unachokiona, yaani chochote unachokiona.
Noma.
Yeah.
Ukikutana na hizi story, upande wa Tony umependa kile ambacho kimefanyika. Mimi nikifuatilia comments nyingi na majuzi kati nilikuwa mtaa fulani. Ukikutana na hizi story watu wakisema Dogo Paten ni kama upepo fulani tu wa Zuchu ulimpitia, lakini hana long time journey kwenye muziki. Unamweleza nini ushabiki anayezungumza hivi?
Cha kwanza uweze kumzuia mtu kuongea, na watu wengi ndio waliamini hapo. Au sio bwana? Unajua kukaa mpaka sasa hivi ngoma on trending number 3 YouTube sio kitu kidogo, number 4 sio kitu kidogo. Wameshuka wakubwa pale. Kwa hiyo mwene kuna wazee napambana nao, mwene naona kabisa siwawezi, ila Mungu ana bless. Kwa hiyo mtu akisema hivyo anakuwa anakosea.
So ukubwa wako wewe kwenye muziki unaupima kupitia platform ya YouTube.
Sina ukubwa wote kaka.
Yani uwezo wako. Unanielewa? Uwezo wako kwenye muziki unaupima kutokana na platform ya YouTube pekee.
Hiyo inaweza ikawa ni kigezo, japokuwa haileti maana sana. Ile ni namba, unaweza kukaa wiki ukatoka. Kwa hiyo kukaa namba 4 kaka, kuna vyuma nadhani unavijua viko mtaani vinasumbua kwa kina mabrother, au sio bwana? Kwa hiyo mimi kukaa pale alhamdulillah, namshukuru Allah, sio kitu kidogo kile. Najivunia pia kukaa pale, sijawahi.
Hivi hata ile ngoma yako iliyopita kufanikiwa kufika namba 4.
Sikia.
Haikukaa pale.
Haikukaa?
Haikukaa.
Trend ilisha namba ngapi? YouTube. Kama unakumbuka mara ya mwisho. Ndio.
Sikumbuki.
Ile ikutoboa 4.
Ila ngoma ilikuwa na siku moja ikafikisha viewers kama 200,000.
Okay.
Leo siku ya pili.
Yeah.
Yeah, ina watu kama 300,000 hivi.
Hapa yeah, inaenda 400,000, ina 316,000.
400,000 na yeah, kwa hiyo
Ni kitu kikubwa sana, ni kitu noma sana.
yeah, najivunia hiyo.
Of course, kuna muda alikwambia unapima ukubwa wako kwa platform, ukasema mimi sina ukubwa wowote brother. Wewe unaamini ukubwa unakuwaje kwenye muziki? Au unautengenezwa na vitu gani ili mtu aweze kusema ni mkubwa kwa namba ambayo unaona?
Watu wengi kipindi nilikuwa na ngoma ya Fande, ile watu kwenye industry walikuwa wananishauri rudi na albamu, rudi na EP, au sio bwana? EP ni ukubwa ambako wasanii wa Bongo ukihesabu wasanii wa EP hawafiki hata 5.
Wenye EP
Yaani
Album.
wasanii,
wasanii ambao wanaweza kumudu EP na album hawafiki hata 5.
Nakuelewa. Kuna muda nakuelewa. Kusema kumudu na kuelewa.
mimi wasanii gani?
Wanaoweza kumudu EP. Yaani kumudu, sijui kama nimeelewa vibaya. Maana yake kuipush, si ndio?
Ndio maana ninatamani,
Kufanya vitu viende na nini?
Yeah, unajua ngoma moja yenyewe kaka, kipindi ambako mimi nilikuwa bado
hebu subiri kidogo, subiri kidogo, msinikimbize mbio ndefu, nitapapita nyumbani kwetu.
yeah.
Kumudu kwa maana ya party na kunichukulia kwa maana ya kutengeneza kuwa na EP, au kumudu kwa maana unakuwa na EP then kuifanya ile EP ikae to the top.
So hivyo kutengeneza EP ni kitu kidogo sana kwa mimi hapa ninavyoweza na uwezo wangu ninavyojijua, naweza nikatengeneza EP kwa siku moja, ngoma 5 na rekodi kwa siku moja. Kuimudu EP ushakuwa nazo zile ngoma 5. Kipindi ambako mimi nilikuwa kabla sina afande, nilikuwa nikilala tu, kesho naachia nyimbo. Au sio bwana? Kumbe mziki ni biashara, kama mtu anauza nyanya, anauza nini, inatakiwa upange vitu naendaje, si unajua zile. Kwa hiyo inahitaji process kidogo. Hiyo ni nyimbo moja tunazungumzia. Kuna EP zote zinabidi ziende.
Mimi nakuelewa. Mimi nakuelewa.
Yeah, kwa hiyo Sina ukubwa wote huo.
Yaani kuna wasanii wachache ambao wana uwezo wa kumudu EP au album kuhakikisha kwamba inapata promotion sawa kila ngoma na inaweza kufikia yale malengo ambayo ni yake yeye wakati anaitengeneza EP ifike sehemu fulani.
Yeah.
Nimekuelewa unavyosema hivyo. Mimi nachotaka ukubwa, ulikuwa unanipa story ya watu walivyokuwa nakushauri. Wewe ukubwa unaudefine vipi? Yaani unaamini hadi uweze kufanya nini na nini na nini, ukiambiwa wewe ni mkubwa unaweza ukakubali, kwa sababu sasa hivi ukubali kama wewe ni mkubwa.
Sijui nifikie level gani ili mniweke katika hiyo level ukubwa. Unajua kwanza mimi nilivyoachia nyimbo na Zuchu, so nilivyoachia mpaka leo, yaani asilimia wa Tanzania wengi wanaaminiki katika mtu kushuka. Mtu kishaenda aendi huyu, baada ya kumpa support mtu aende, ila asilimia wengi wanategemea kwamba mimi any time nita drop.
Kwamba tuone ataendelea. Ta drop.
Ndio kitu ambacho anachowaza, au sio bwana? Kwa hapana, hakuna kitu kama hicho.
Hiyo inakupa pressure wewe.
Yaani mimi katika vitu haviwezi kunipa pressure, ngoma kutoenda sijui ni kwa sababu unajua ukiwa studio hujui ngoma iti.
Okay.
Mimi nina nyimbo hata 50 studio. Ila unaachia tu, unamuomba Mungu, bwana, nakuomba Mwenyezi Mungu ngoma iende kafanye vizuri. Ila ukisema ngoma naiachia, lazima watu wengi wanafeligi pale.
Anakuwa na matarajio yake
Okay.
Yeah.
ameyatengeneza. Kama kawa tuko na Dogo Paten humu ndani, lakini pia tuko na Smirnoff kama kawa man, the number one vodka in the world, vodka namba 1. Kama kawa humu ndani sisi ni party. Yaani hapa kinachoendelea humu leo Hustle Monday ili ni party, na party ukizungumzia mambo kama hayo unaizungumzia Smirnoff, kwa sababu mara ya kwanza kama unakumbuka wakati tunaanza kukupa story au taarifa za Smirnoff ilifanyika bonge moja la party inaitwa No Known Address. Ni party ambayo ilikuwa on fire kiukweli. Kulikuwa kuna muziki, mambo ya fashion, food and most important the people Gen Z showed up, so it was a big vibe, it was a total vibe. Sasa shangwe zinaendelea kama ambavyo humu ndani Maunyama anaendelea na Dogo Paten. Sasa hivi unaweza ukaendelea kuenjoy na kununua 6 pack za Smirnoff popote ulipo, vibe na watu wako and stay ready for the next No Known Address party. Kuna Smirnoff nyingi sana zina taste na flavors nyingi. Kuna Smirnoff Ice, tuna Smirnoff Black, Smirnoff Pineapple, Smirnoff Guarana, tuna Smirnoff Vodka 21 pia na Smirnoff Orange. Kwa hiyo huo unyama ambao nimekusogezea hizo flavor ni kama ingredients. Kwa hiyo una uwezo wewe wa kupika au kutengeneza cocktail yako afu ikawa kinyamwezi kabisa. Smirnoff tunakwambia we do we, kunywa kistaarabu. Smirnoff haiuzwi kwa wenye umri chini ya miaka 18. Kunywa kistaarabu, you don't drink and drive man. Yeah.
Hivi swala la fashion, mitoko, miwako, unajua Jumatatu sisi kwenye miwako, mitupio, minyunyio.
Eti mitoko. Yeah.
Unanielewa vizuri bwana?
Oh, unaminya?
Unaminya vizuri yani mpaka inafikia standard.
Noma.
Mizani fulani A+, uzito essence yani uko pale.
Essence. Haya.
Kwa pattern likoje? Nimekuona umekula pens kwa maana ya bukta. Unaelewa bwana, chini rabakali sio?
Paten amevaa nguo za shule, yani ni pensi na kiatu cha shule.
Hebu simama nimuone pale. Hebu simama.
DJ njoo kuboba njoo.
Simama ni kama tunakuzumu Hapo tu kwenye kamera.
Tunakuomba simama hapa. Waangalie njoo mwanetu, njoo. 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 Waangalie wale pale.
Hebu njoo DJ. Haya, DJ Boba.
Hata DJ Boba hapa, waangalie ni wale DJ Boba na kibegi chake.
Sogea hapo, sogea kidogo. Wasogee pale, wasogeze pale kwenye kamera.
Hapa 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 sura vizuri.
Hapo Ni nini hizo nguo za nini?
Nataka nikupe kama unaelewa haraka haraka. DJ Boba sikavaa suruali na shati ya mikono mirefu, sekondari wanavaaga hivi.
Sekondari hiyo
Dogo Paten kavaa pensi na sweta la shule, kiatu kizuri na socks nyeupe. Primary.
Ndani hajaweka shati nyeupe au katishe kasha au kakazi.
Sasa unajua kuna wale wanafunzi wale watoto wa mwalimu kwamba wanaona ni hata shati watanielewa tu, umenielewa?
Bali ni unapenda sana bukta kwa maana ya pens, kwa sababu nimejaribu kuangalia karibu pia picha zako na nini, kubadilisha jeans sana pens, penda kunyuka pens. Ni unapenda sana bukta.
Yeah, ila na change kutokana na kipindi ambacho nilichovaa nguo tofauti. Tafuliza suruali, takuja pensi. Napenda
Unapenda umo kucheza umo.
Kati ya suruali na pens ni nguo zipi unazo nyingi zaidi kwenye kabati yako?
na pensi vingi, yani vinjuka.
Vichunga.
Yani vinjunga navyo vingi sana yani.
Vinafanya kwa nini viko vingi tofauti na suruali?
Sana. Yani one time napenda tu in short.
Au ndio ile wewe mwanangu pate jibuka hapa wewe.
Chap ni humu.
Yeah, kwa sababu mimi napenda sana kuvaa raba, afu raba mwenzie si unajua.
Inabidi onekane.
Yeah.
Mguu nao, mguu nao.
So hata mnyama
Inabidi yani
Mguu nao.
amgua nao.
Hapana, mguu hapana. Hebu naomba bala ni zoom huo mguu.
worldwide brand, unaelewa? Tuko humu.
Kwa hiyo hapo t-shirt nimemla sasa hivi haitwi ye, anaitwa yeye.
Yeah.
Kanyata yeye.
Yeah. Hatari.
So ni kwamba una vinjunga pants nyingi kuliko suruali.
Yaani nguo zangu naweza kusema zimebalance, ila katika kubalance huko kuna moja itakuwa kazidi ambayo ni vinjunga.
Vinjunga.
Yeah.
Nataka niongelee fashion humo kwa upande wa pattern, ina nafasi gani kwenye maisha yako kama msanii, lakini pia kama mwamba fulani ambaye unapenda upoaji tu yani?
Alafu unajua kwenye industry ukijifanya wewe ni mjuaji sana, wewe unaweza kutoka nyumbani ukaja mpendeza alafu watu wanakuona kituko. Yaani ni kitu ambacho watu ndio maana tunasema mbona havai? Hapana. Naweza
Yeye amevaa anajiona ashamaliza.
Lakini mbona kama
Lakini akakutana na wanaovaa zaidi.
licha ya kumaliza naweza nikatoka nyumbani nikapendeza, nikapaka mableach nini, sijui mavipuli nini. Kumbe mimi muonekano watu wanaona tofauti, wanaona kama chizi, au sio bwana?
Yeah.
Kwa hiyo mimi muonekano wangu ndio huu normal, yani kila siku yani.
Una watu ambao unaulizwa hapa vipi? Tukipita hivi tunaondoka.
Mimi isi wanaokana mimi wanapata tabu sana. Mimi nikivaa nimependeza, nimependeza.
Wewe ndio unajua umependeza au haujapendeza, sio watu wengine.
Yeah. Yeah.
Sikuoni ukiwa na mara nyingi ukiwa na kofia kichwani. Ni kwa sababu hupendi kofia au umeshajiona bana, mimi nikikaa hivi na nywele zangu hivi na kichwa changu hivi na enjoy zaidi kuliko kuwa na kofia?
Ndio hivyo, nikivaa kofia na kwa kituko.
Kwa nini? Hebu jaribu kumvisha kofia hiyo tuone.
Ukupa kofia?
Hamna, ni kila mtu ana pigo zake kaka.
Yeah.
Yaani wewe mwenyewe leo ukivua kofia ukipita sehemu zote unasema huyu jamaa vipi?
Mbona hajavaa?
Wataanza sasa kwa mimi muonekano wangu watu washazoea ni kwamba nakaa hivi normal.
Kwani mimi ushaniona nikiwa sina kofia?
Yeah.
Nikisema nivae kofia hata kwenye treni, kwenye ndege watu hawatanijua.
Yeah. Na inabidi bango alione kwamba oya pattern hapa.
Kwa hiyo yeah, pateni yule pale watu washazoea na kula panki nini. Yeah.
Okay.
Noma sana. Sisi tunaondoka hivyo wanetu wa Next Gen. Leo Jumatatu ni siku ya fashion, kwa hiyo tunaongea mambo ya fashion leo hii. Mwanetu DJ Pattern pamoja na DJ wake mzee wa Kuboba wamekula kama wanafunzi fulani hivi, umeelewa, tai na vitu kama hivyo.
Tai nini?
DJ yuko busy pale anatupigia ma background ya singeli, lakini amependeza, kavaa kama mtu wa sekondari. Tunataka tuwe kwenye fashion, nataka nikurudishe Pattern kwenye maisha yako ya muziki tena. Kuna issue iliwahi kutokea siku moja, Pattern upo kwenye jukwaa una perform, umeelewa, alafu bahati mbaya sauti ikakata. Ila
Wale unaambiwa wanga walicheza na sauti yake.
sasa kitu ambacho
Hebu nenda kama maelezo alivyosema, usituchanganye.
story huko kwamba hapa tena ameshaanza kumchezea, wanamtengeneza na vitu kama hivyo, umeelewa?
Wana wamesepa na sauti.
Kwa mimi nilivyokuwa nakiona kile kitendo, I don't know, utaniambia wewe kwa sababu ndo mhusika. Ilikuwa ni kama Pattern akigeukia uwanja hivi mashabiki, sauti haitoki. Ila Pattern kama akigeuka hivi nyuma kwa ma DJ sehemu ambayo hamna mashabiki, unyama, umeelewa?
Oh, vipi wanangu? Watu wabaya.
Sasa hadi ikafika mahali ikabidi ushuke tu kwa sababu haikuwa unyama.
Hapo ilikuwa show ya Mwenge ile.
Natamani kujua mzee wangu ilikuwaje ile.
Sasa huyu anataka niforce niseme uchawi.
Kwanza pole kwa kisanga. Ila wewe utaniambia kwani haikuwa hivyo?
Yeah, unajua ile issue nadhani nilipojaribu kuulizia nikaambiwa inatokea tu.
Ilikuwaje?
Ila nilikuwa chini backstage nilikuwa fresh, au sio bwana?
Sauti inatoka vizuri tu.
Yeah, sauti ilikuwa inatoka, nikapanda pale juu stejini. Sikuamini kwanza mwenyewe, afu niliumia, palikuwa na vibe la kutosha.
Kinoma, kwa sababu niliona kuna muda unafanya hivi tu lakini watu shangwe.
Afu watu walinipokea japokuwa na sauti, ila kuna vibe fulani niliona vile napigisha mikono, makofi anapiga, siongei.
Yeah.
Au sio bwana? Kwa hiyo kile kitu mimi kilinikata sana yani.
Sio kana kwamba kwa kipindi hicho ulikuwa umepiga tours nyingi sana, kwa sababu nakumbuka kanda ya ziwa sana, wapi wapi, na ulikuwa hujapata time ya kupumzika, so inafika muda ukitamani kupiga zile punch za juu sauti inagoma, lakini ukizungumza hivi na hivi bwana, kama kawa kama kawa.
Siku ile hata nilikuwa nikiongea hapo nisikie.
Kaka mimi nielewe, mimi nikwambia hivi, akigeukia mashabiki hasikiki. Pale pale akikaa, akigeuka hivi unamsikia kwamba ni mic.
Lakini ile clip nimeiona vizuri kabisa.
Ila palikuwa mna uchawi nadhani tu.
Okay, mimi nataka nijue ilitokea muda gani, kwa sababu ulikuwa backstage fresh. Ulipopanda jukwani ni baada ya kuimba ngoma ngapi labda, au baada ya dakika ngapi?
Yaani nilivyoshika tu mic.
Sauti haitoki.
Atupe experience baada ya kutoka pale kwenye ile tukio.
Sauti iko inatoka.
Kesho yake nilivyolala nikaamka.
Yeah.
Mimi nataka ile
Jioni yake tena
Yani pale baada ya kushuka sauti ilikuwaje huko?
moment baada ya kushuka sasa
ilikuwa vile vile, siwezi kuongea kabisa, yani siwezi, nilikaa kama bubu siku ile usiku mzima.
Kweli?
Yeah, yani nilikuwa siongei.
Sauti imeanza kutoka baada ya muda gani?
Maana hata asubuhi fresh, jioni nikaimba, vibe likawa kubwa.
Okay.
Wewe nataka nirudi kwako Traveler.
Mtu mzima upo kwenye game, unaelewa namna wanaofanya vitu. Inakuwaje ukiwa backstage sauti inatoka, ukipanda jukwaani sauti haitoki, ukiangalia mashabiki, ukiangalia nyuma inatoka, ukashuka haitoki hadi kesho.
Vitu vinatokea. Tukiangalia mashabiki. Yaani sasa unamchukua yule shabiki unamweka pale sehemu ya ma DJ ili wawe wote sehemu moja, au DJ unamhamishia kwa mashabiki.
Hamna, hiyo inatokea tu nadhani
Inatokea.
Lakini inatokea, mimi nishaona sometime na unajikuta mwili nao, unajua miili yetu ni kama magari.
inatokea.
Ndio maana sometimes tunaambiwa upumzike, kama unavyoona gari unaenda una mwaga oili,
Kweli.
Of course.
Yeah.
una nini sijui unatengeneza hiki. Kwa sababu unajikuta mwili umechoka, umekosa nini. Alafu sometime kuna ile pia panic fulani ya kuona ile vibe na watu walipokuwa wengi.
Afu nataka niondoke nao.
Kwa hiyo ukichukua unajikuta umepiga ile, unaharibu kila kitu.
Du, mwanangu mimi basi nikajua, unajua tena singeli watu wanaona mtu mpya anaondoka na nini.
Aste aste. Watu wazigele.
Nataka nijue pia.
Unajua hayo ndo ambayo yameleta maneno mengi, ambapo pia nitaka Pattern aniambie kama watu wa Singeli ama kama sio watu wa Singeli, yeye binafsi wamechukua hatua gani ya kwenda kumtembelea mwenzao au kumfariji baada ya kusikia Mushizo amepata ajali ya moto,
Yeah. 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 Mshizo.
Mshizo, yeah.
Da.
au watu wote wamekausha tu kimya pyaka na kwamba akijatokea kitu chochote, na Mushizo amepata matatizo akiwa on fire, on top, magoma yake anayerotate, anafanya vizuri.
Mshizo noma sana.
Ninyi kama watu wa Singeli au wewe personally, tuseme tusizungumze wao, umeshai kuchukua time yako kwenda hata kumsalimia, kumuona?
Watu wengi sana wameenda. Mimi mwenyewe nimeenda. Bahati mbaya tulipofika pale Ilala alilazwa pale.
Yeah.
Tukaenda pale tukaambiwa muda kuna wagonjwa umeisha. Alafu na mimi siku hiyo nilikuwa nasafiri.
Kwa hujaenda tena?
Yes, sijaenda.
Na hata kuulizia maybe kwenye simu kama meneja wake mnafahamiana?
Kila siku nauliza, kila siku nauliza.
Safi.
Na namba ya muuguzi wake.
Safi. Na anaendeleaje sasa hivi Mushizo?
Yeah, okay.
Sasa hivi anaendelea vizuri.
Anaendelea vizuri eh?
Yeah.
Majeraha niliona kama ilikuwa ni usoni zaidi, ilikuwa na mwilini au ilikuwa ni usoni?
Sijamuona yani kama mimi.
Ah, hujapata nafasi.
Yeah.
Da, Mungu amsaidie Mushizo bana, kwa sababu ilikuwa ndo time yake nzuri kabisa, ameshapata green light, lakini pia mchango wake kwenye singeli yani unaonekana unashikika kabisa, ni huwa hapa mchango wake ni noma kabisa.
Of course. Of course. Kwa mkubwa. Sababu mi nilikuwa naye kanda ya Ziwa, nilikuwa naye Katoro kwa kwenye event Jumamosi kabla ya tukio.
Yeah. Kabla ya tukio.
Yaani amekuja da baada ya tukio, mimi nilikuwa naye mkoani babu.
Du.
Sijui kama anachokwambia unanielewa.
Mimi mara ya kwanza nikajua kiki.
Kwamba wasanii.
Baada ya kusikia tu story kwamba kapata ajali nikajua
Yeah, unajua mimi nilikuwa studio nikaona Mushizo vipi, nilikuwa na D-Voice nadhani nilikuwa na wasanii baadhi baadhi studio.
Yeah.
Vipi huyu? Kiki tukapuzia, si unajua maana wasanii tena.
Yeah.
Wasanii na nyie mna mambo mengi.
Kiukweli mimi pia nilijua kiki mara ya kwanza.
Nimekaa siku mbili ndo nani mtu ambaye anamuuguza. Mbona hamji kumuona mwenzenu? Nikaona kumbe issue serious kweli.
Kumbe kweli.
Kesho yake ndo nikaenda jioni. Kumbe kuna wagonjwa sijui mwisho saa 10 sijui.
Saa 10. Yeah.
Kwa hiyo tukachelewa. Tumeenda pale mida kama hii.
Yeah.
Tukaenda pale tukaambiwa muda kuna wagonjwa wameisha. Kwa hiyo ikabidi turudi.
Da, Mungu amsaidie ndugu yetu kwa sababu ni noma sana.
Bana, kiukweli hatari sana.
Mimi nataka nisikie Bushi, I mean kutoka kwako Pattern.
Smirnoff wako na sisi before pattern, watu tembee, tumepiga story ndefu, habari za moto za nini zishatuchanganya.
Exactly man. Smirnoff tuko nao. Ndio maana hapa nilikuwa nataka Pattern apate kidogo pause kidogo. Tuko na Smirnoff guys, lakini natamani kujua kutoka kwa Pattern. Unajua Singeli sasa hivi inafanya vizuri sana nje ya Tanzania. Yaani ni mziki ambao ndio maana watu akina Harmonize wanasema tuimbe mambo ya muhimu ili aweze kutufikisha huko vizuri, watu wajue story zetu. Natamani kujua Pattern, kwa hii nafasi ambayo Mungu amekubariki, umepata nafasi yako kidogo kwenye game. Umepata deal yoyote labda ya nje ya Tanzania, kwa sababu watu wanapenda, tunaona mavideo watu wakienda Ulaya huko Masingeli yanafanya vizuri. Kuna deal yoyote so far ambayo tunategemea labda Pattern ataenda zake hata kupiga show sehemu fulani hivi na nini?
Sio nje sio ndani, sijapata dili yoyote. Ila inshallah kwa sababu tupo tunaendelea yatakuja.
Yeah. Inshallah mwanangu, ngoma nzuri, vitu vinafanyika kwa unyama.
Mwendo wa 6-6.
Mwendo wa 6-6 kaka, naomba niwakumbushe wanangu sasa hivi wakati unamsikia Pattern hapa akitupigisha story mbili tatu na unyama, inabidi ujue kwamba Smirnoff wapo kwa ajili yako, na Smirnoff ni wazee wa mikutano kama hivi, yani mtu zaidi ya mmoja. Ndio maana tunakwambia we do we. Inabidi uenjoy na watu wako, enjoy na wana, enjoy na watu ambao wana moment nzuri, wana energy nzuri, no bad energy ukiwa na Smirnoff. Sasa hivi akikuuliza mwanao eti vodka namba 1 ni nini duniani, utamwambia ni Smirnoff, kwa sababu ndio sehemu pekee ambayo unaweza ukapata vitu vyote. Tuna vodka 2 in 1 ya Smirnoff, lakini pia tuna aina nyingine ya vinywaji vya Smirnoff. Na unyama mkubwa kuhusu Smirnoff ni kwamba wanajua wewe mpenda The Throne unapenda burudani, kwa hiyo wanakuandalia party ambazo zitakuja kwa ajili ya kukupa wewe burudani. Ndio maana mara ya kwanza tumeshafanya tayari, Nono na Address Party alikuwepo pale, Bichams aliperform, ilikuwa unyama kabisa, vyakula vilikuwepo, watu wali show up, vibe Muziki ulikuwa mzuri na fashion. Kwa hiyo sasa hivi unaweza ukajiandaa pia kwa shangwe zinazokuja. The next No Known Address party is coming. Six packs za Smirnoff, nunua pote ulipo and stay ready for the next No Known Address party. We do we Smirnoff.
Bana, tumemalizana na
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.